Naenda kuzungumzia kitu muhimu cha kujua kabla ya kuingia kwenye ndoa. Watu wengi wanaingia kwenye ndoa and kwa muda mfupi wanaachana. So kuna vitu ambavyo labda hawakuvijua kabla hawajaingia kwenye ndoa. Kwa hiyo sisi ambao hatujaingia kwenye ndoa, so itabidi tujue, tusisubiri mpaka tuingie kwenye ndoa and tuje kujutia. No, kwa hiyo inabidi tujue and ili tutapoingia kwenye ndoa isitupe shida. Yeah. Okay. Kitu chenyewe ni kwamba kujua nafasi yako na wajibu wako, kwamba mwanaume nafasi yako ni nini na mwanamke nafasi yako ni nini. Kwa tukijua hivi basi haitatupa shida tutakapoingia kwenye ndoa. Mwanaume unatakiwa umpende mke wako, na mwanaume ni kiongozi katika familia. Kwa hiyo wewe kijana ambaye bado hujaoa, unataka kuoa, usioe mtu kwa sababu labda ni mzuri au umeona kwamba she's just wife material, kwamba kweli ukimuoa atakuwa mke bora, au unaoa kwa sababu wenzako wameoa, au unaoa kwa sababu ya vitu vingine tofauti na upendo. Kwa inachotakiwa ni kwamba ujue kabisa unampenda huyo mwanamke ambaye unataka kumuoa kuliko kitu chochote. Ni anakuwa yeye ni priority yako, kwamba unaweza ukatake risk, unampenda to the maximum. Yani ni hivyo. Kwa isiyo kwamba kwa sababu ya kitu gani sio nini, hivyo vitu vingine vitaongezeka, lakini sababu kubwa ni wewe kumpenda, na kwamba kweli utakuwa ni leader ambaye utamlead, utamuongoza yeye kwenye njia nzuri. So ngoja nikwambie kwa nini sasa ukiwa na hivyo vitu kwamba ukimpenda na kuwa kiongozi mzuri kwake mtadumu kwenye ndoa yenu. Kwa sababu gani? Kwa sababu upendo unavumilia, upendo hauhesabu mabaya, unajua upendo hauhusudu, upendo una sifa nyingi sana. Kwa hiyo mwanaume ukifikia kwamba unampenda mwanamke kwa upendo mwingi na ukawa kiongozi mzuri, basi utaweza kumvumilia kwa madhaifu alionayo, na kwa kuwa utakuwa kiongozi mzuri, basi utamsaidia kurekebishika akawa kwenye page nzuri, mkawa kwenye page sawa ambayo atakuwa mwenye tabia ambayo ni nzuri. Kwa upande wa mwanamke ni kuwa msaidizi, kuwa submissive. Ujue kwamba utakaposema yes, nimekubali kuolewa na mtu fulani, na wewe of course kuna upendo hapo, lakini kikubwa ujue kwamba ni kweli utakuwa utamtii mume wako, ni kweli utajua kwamba yule ni kiongozi wako anakuongoza. Though usikubali akuongoze kidikteta kwamba awe boss, yani anakumistreat, no. Ule msemo unasema kila unapomwona mwanaume mwenye mafanikio mazuri na maendeleo, ujue nyuma yake kuna mwanamke. Hiyo ina maana kubwa sana, na mimi naupenda sana msemo kwa sababu una ukweli mkubwa sana. Kwa hiyo mwanamke ujue kwamba kweli utakapoenda kuolewa na huyo mtu utamfanyia aweze kufika kwenye mafanikio. Kile kitu ambacho inatakiwa kukifanikisha, basi wewe uwe unamsupport. Kwa usiende tu bila kujua kwamba huyu mwanaume wangu ana kitu gani, mimi naenda kukisaidia. Kuna mtu mwingine anaweza kawa ni daktari and we huwa hayo mambo ya wezi ya kupata shift za usiku, sio kufanya nini, yani hakiko kabisa kwako. Basi sio una kitu au kuna mtu ambaye ana kazi iko kwake, wewe ndio utaweza kuisaidia. Kwa hiyo inabidi ujue kabisa wewe mwanamke ni msaidizi. Hata Mungu alivyomuumba Adam akaona asiwe peke yake, akampatia msaidizi. Kwa hiyo sisi wanawake, mimi na wewe ni wasaidizi. Kwa hiyo inabidi tujue kabisa kabla kuolewa, huyu mwanaume anataka kunioa, ni kweli kuna kitu naenda kumsaidia au tunaenda tu kuangaliana? Kwa hiyo usisahau kusubscribe and kubonyeza kengele hapo, kucomment, kushare. Yeah, until next time. Bye.